Kwanza nikupongeze kupitia shavu uliopata twenzetu kutalii. Tupe kwanza mchongo umekaaje?
Uko poa?
Okay. Na wewe ni moja kati ya washirika, si ndio?
Yeah. Ndiyo mabalozi.
Okay. Turudi nyuma pia back in the days kwenye timu yako ya Timamu. Baada ya kuondoka Timamu, kuna maneno yanasemekana mtaani kwamba Ebitoke amepotea. Kuna ukweli juu ya hilo?
Ah, mi sina uhakika na hayo maneno kwa kweli. Mi niko poa, niko fresh.
Okay.
Eh.
Lakini mawasiliano yako wewe bwana mjeshi, labda bwana Fisho iko vipi hapa?
Yako fresh, sema japokuwa sasa hivi siwasiliana nao sana kama zamani.
Kwa nini?
Sina sababu lakini ndo hivyo tu.
Okay. Unahisi kwamba kuondoka wewe kwa Timamu actually umefaidika nini mpaka sasa hivi ulipo?
Ah, manufaiko yangu sitaki kuyaongelea sana. Umeelewa? Kwa sasa hivi mimi sipendi sana kuweka mambo yangu hadharani, nini nimepata au nini sijapata. Siku hizi naishi private sana, maisha yangu binafsi.
Okay.
Eh.
Na ile picha ambayo imesambaa mtandaoni, by the way sitaki kumtaja lakini utakuwa unamjua ni nani kwa sasa hivi. End of the day watu wanataka kumjua.
Nani? Unamwongelea nani?
Huyo huyo ambaye unamfikiria.
Mimi sijamfikiria mtu, wewe mseme, wewe umesema picha, picha ni nyingi.
Achilia mbali na Ben Pol, kuna mwingine anaigiza sasa hivi.
Anaigiza nani? Waigizaji ni wengi. Eh.
Okay, lakini vipi juu ya Ben Pol kwa sasa hivi?
Ah, bwana mimi sitaki kumwongelea Ben Pol.
Sitaki kumwongelea Ben Paul.
Ehe, ndio.
Okay, tuzungumze sasa mikakati ya Ebitoke 2019 na kuendelea ni ipi kwako?
2019 ni mwaka mzuri kwangu mwishoni mwishoni huku. Kwa hiyo mimi nime look forward sana kwenye 2020 kwa sababu ndio mambo mazuri sana yanakuja kwangu, yanatokea kwangu, kwa sababu mwaka huu tangu nimetoka kwenye timu yangu ya kwanza nahisi kama nilikuwa nafanya maandalizi kwa ajili ya mwaka kesho unaokuja.
Okay. By the way, unaweza ukalist product au vitu vyovyote ambavyo umekuwa selected kwa ambassador, labda ni kipi na kipi watu wanahitaji kujua kupitia Ebitoke.
Kwanza kabisa ambacho tu nataka kujua ni kwamba mimi kama mimi nataka kuwa na kampuni yangu, kwa sasa hivi nipo kwenye maandalizi.
Okay, kwa tarajia vitu vingi kwa Ebitoke.
Ya, watarajie nitakuwa na manage wasanii pia, nitakuwa na bana watawajua sasa hivi siwezi kuwaweka wazi, watawajua baada ya kutimiza kila kitu.
Okay, msanii gani yoyote Ebitoke? Asante sana.
Picha. Picha gani? Mimi sijamziba mtu sura jamani. Mimi sijui chochote. Mimi sijui na mimi naona mapicha picha tu sielewi pia. Na mwanaume mzuri, handsome, hey, gentleman. I'm from Tanzania hapa hapa popote yani. Yusuf Mlela sio mwanamuziki. Ndiyo nampenda sasa.
Sawa, unamwongeleaje Yusuf Mlela katika uigizaji?
Ah bana, yuko poa. Mimi nimemfuatilia tangu nilipokuwa mtoto mdogo yani, tangu nilipokuwa darasa la pili hivi. Kwa sasa hivi. Oh Mungu wangu, namuona yuko poa.
Au sio?
Eh.
Haya, poa. Neno moja kwa Yusuf Mlela katika uigizaji.
Anaigiza vizuri. Mimi napenda anavyoigiza bana, hebu acheni bana, sitaki kumwongelea kaka wa watu.